Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Umoja wa Mataifa umetoa ripoti ya nchi za mwisho kimaendeleo duniani kwa mwaka 2021. Ripoti hiyo imeitaja Niger kuwa nchi ya kwanza kabisa iliyo na maendeleo duni ulimwenguni ya HDI, yaani maendeleo ya binadamu, ambayo hupimwa kwa umri wa kuishi, elimu na kipato cha kila mwananchi. Niger inatajwa kushika nafasi hii kutokana na kukumbwa na matatizo ya utapiamlo kwa watoto ambayo yanachukua kiwango cha asilimia 44.1 ya watu waishio chini ya mstari wa kiwango cha umasikini. Niger inatajwa kuwa na kiwango kikubwa ulimwenguni cha watoto kuzaliwa. Kiwango hicho cha 7.4 kwa kila mwanamke kimepelekea idadi kubwa ya watu inayochangia umasikini nchini humo. Sababu nyingine ni ukame uliodumaza ukuaji wa kilimo na uchumi wa nchi. Lakini pia nchi ya Niger imekuwa ikikumbwa na machafuko na mzozo baina yake na kundi la wapiganaji la Kiislamu la Boko Haram, jambo lililopelekea nchi hiyo kukumbwa na umasikini. Nchi zingine zilizotajwa katika orodha hiyo ni pamoja na Jamhuri ya Afrika ya Kati, Sudani ya Kusini, Chad, Burundi, Sierra Leone, Burkina Faso, Mali, Liberia na Msumbiji. Tanzania imeonyesha dhamira ya kuendelea kuikimbia ripoti hii hasa baada ya hotuba ya Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan kuonyesha nia ya kuongeza kasi katika sekta ya kilimo, uboreshaji wa kukuza sera za fedha na thamani ya sarafu ya Tanzania, lakini kuweka mazingira mazuri ya kiuchumi pamoja na kukuza pato la Mtanzania.
Tunakusudia kuelekeza nguvu kubwa katika kusimamia ukuzaji uchumi, na kama mnavyofahamu, kwenye miaka ya hivi karibuni, hususan miaka 5 iliyopita, taifa letu limepata mafanikio makubwa ya kiuchumi. Tumesimamia ukuaji wa uchumi kwa wastani wa asilimia 6.9 kwa mwaka. Tumedhibiti mfumko wa bei kwa wastani wa asilimia 4.4 na kupunguza umaskini hadi kufikia asilimia 26.6. Muhimu zaidi, mwaka jana mwezi Julai, taifa letu lilifanikiwa kuingia kwenye kundi la nchi za uchumi wa kati, ambapo pato la wastani wa kila Mtanzania limeongezeka hadi kufikia dola za Kimarekani 1,080, zaidi ya kigezo cha dola za Kimarekani 1,036 cha kuingia kwenye kundi hilo.